Bwana asifiwe tena. Ninashukuru kukuona wewe na wewe unaniona. Amen. Sio nipigie makofi mazuri. Unapo mtu akipanda kwa jukwaa huwa anaangalia. Ukiwa hujui, jua mapema. Ukiingia kwa jukwaa mambo ni mingi. Unaona kila mtu saa hii anakuangalia. Nataka kuona marafiki zangu wale wananiangalia. Sitaki kukuta ukiwa busy, nataka kuona unaitegea sikio. Amen. Kuna neno nataka tuongee, na hilo neno ninataka ujifunze na hiyo neno. Neno la Mungu ni moto. Kama hujui, neno la Mungu ni moto. In the book of Jeremiah 23, sijui 29, niangalie vizuri. Jeremiah 23, sijui 29, angalia vizuri kama ni hapo. Ndio sasa wakati wewe umekuja na wakati mimi nimekuja, ujue unakutana na mo. Yes.
This is the book of Jeremiah, chapter 23, verses 29, and I will read as the Bible says. Is not my word like fire, declares the Lord, and like a hammer that breaks the rock in pieces? Therefore, behold, I am against the prophets, declares the Lord, who steal my words from one another. Behold, I am against the prophets, declares the Lord, who use their tongues and declare, declares the Lord.
Amen.
Amen.
Haya, kwenda Hebrews chapter 4 verses 12.
Let us go to the book of Hebrews, chapter 4, verse 12. This is the book of Hebrews, chapter 4, verse 12. And I will read as the Bible is written. For the word of God is living and active, sharper than any two-edged sword, piercing to the division of soul and of spirit, of joint and of marrow, and discerning the thoughts and intentions of the heart.
Amen.
Amen.
Hilo neno sijui kwako au kwangu, kwa sababu kila mtu si anahitaji. Hakuna mtu wako hapa ambaye hahitaji neno. Mimi ni mmoja, ninahitaji neno.
We all need this word of God.
Wewe na tukiwa sisi zote,
And being all of us here,
lazima sasa mimi niwe ninajua hilo neno. Kuna majeraha litale,
there are very many things which come about when a word is preached.
kwa sababu neno likiwa moto,
Because this word of God is like a fire.
hakuna mtu atakwambia usemehee yule ndugu,
There is no one who will tell you to forgive that fellow brethren.
kwa sababu usiposemeheana
Because if you fail to forgive,
hata wewe hutasemehewa.
God will not forgive you also.
Na ndio unatukuta tuko na changamoto ndani yetu,
And that is why you find that you have very many challenges.
sababu saa ingine wewe mawazo yako imeibiwa,
Because at some point, your thoughts have been stolen.
na kwa sababu imeibiwa,
And because it has been stolen,
neno likija
when the word of God comes,
lile ambaye ni moto,
the word which is like a fire,
hilo neno we hukuwa karibu,
then you were not near at that time when that word was being passed.
kwa sababu kama mawazo ilikuwa inaenda imetembea huko kwingineko,
Because if your thoughts had been taken captured off,
ujue hilo neno lilikuwa moto kwa wale
Then that word was fire to those who are able to listen.
Lakini kama halikukupata, kama wewe mwenyewe hukusadiki hilo neno,
But if you did not believe that word of God,
kwa hivyo hilo neno halikukusaidia.
then that word is useless to you.
Neno la Mungu lazima mimi niliamini,
I have to believe the word of God.
kwa sababu wale walikuwa nazuia mimi nisiamini ni kwa sababu sikuwa naitegea masikio.
Whatever made me not to listen to this word is because my mind was I had been held captive at that time.
Ukiona lile jambo ambaye linakusukuma sana,
When you look at something which bothers you a lot,
ujue
you need to understand
hilo neno hujalikubali,
then you have not come into agreement with the word of God.
sababu neno ukilikubali,
Whenever you accept the word of God,
zile changamoto ulikuwa nazo,
the challenges which you are encountering at a certain point in life,
moto, sijui moto ni nini, haichomi,
I don't know what fire cannot consume.
lakini changamoto ni moja, kuliamini lile neno.
But the challenge that we have today is we are failing to believe in this word of God.
Sababu kusema nimeamini
Saying that I have believed
ni kukula hilo neno,
is partaking of that word of God.
kwa sababu kama hilo neno ukiangalia, sijui ni Yeremia,
When you look,
nataka uangalie vizuri, sijui chapter 15 16 au 16 16, whichever comes first, answer the 15. Mtu akikula neno, we ukule tu, ukule neno, sijui 15 16 au 16 16, sijui umeanza gani?
this is the book of Jeremiah 16, verse 16. The Bible tells us,
15 16.
let us go to Jeremiah 15, verse 16, and I will read as the Bible is written. Your words were found, and I ate them, and your words became to me a joy and the delight of my heart, for I am called by your name, O Lord God of hosts.
Amen.
Amen.
Hili neno, angalia, huyo ni Yeremia.
This is Jeremiah talking.
Akisikia neno,
Whenever he heard the word of God,
alikuwa kwanza anakubaliana na neno na anaikula.
he was agreeing with the word of God, and then he was partaking it later.
Hata wewe, nyinyi, si zote tumelea familia.
There are those of us who have been enabled to have families.
Ukiangalia mtoto anaanza na kunyonya,
The baby starts with breastfeeding.
na alafu dakika hiyo ingine anapewa hiyo chakula nyepesi.
And after some point, the baby starts weaning.
Unakaona kakiwa kadogo kanatafuna tegemea.
And he starts to partake the solid food.
Ukiona lile neno linakushinda
The way the word is becoming difficult for you and me,
wewe, hujakula hilo neno,
you have not partaken that word.
hakuna kitu. Ukiangalia mahali mimi ninafeli, wewe unafeli, hiyo hujalikula,
Whenever at the point where I'm failing, then it means I have not yet eaten that word of God.
kwa sababu ukikula linakuweka nguvu.
Because when I eat that word, then I am strengthened by the word of God.
Ndio tunaangalia sasa, tusome that is Job 22:21. Lazima sasa mimi mwenyewe nikubaliane na vile Mungu anasema.
We have read Job 22:21 very many times of agreeing with God.
Kwa hivyo huyu Yeremia naye yeye neno, kila neno la Mungu alikuwa anaiweka kwa mdomo, anaikula,
The word of God which was being passed, Jeremiah took that word and ate that word.
na hilo neno likafanya wewe unajua moto ni nini.
And that word, and you know what fire means.
Ukiangalia hata inaitwa ni Genesis,
When you look at the book of Genesis,
aliangalia, sitaki usome hiyo, tumesomewa tangu tukiwa watoto.
we have read that very many times.
Mungu vile alifanya
Whatever God did,
wakati Adam na Eve walitenda dhambi,
when Adam and Eve committed that sin,
alifanya nini? Yeye huyo Mungu alifanya nini?
what did God do?
Kuna kitu Mungu alifanya.
There is something that God did at that time.
Hiyo shamba ya Eden
The Garden of Eden,
akaifence na moto.
and he fenced that Garden of Eden with fire.
Ndio, si kila mtu anaenda kule. Je, unasikia ati kuna unaenda uzimani? Utaenda uzimani kwa sababu umekubaliana na Mungu.
I will go to eternity because I have already agreed with God.
Angalia vizuri.
Look at it very well.
Mahali ukiangalia, mahali kukiwekwa stima, utaona mtu anacheza na stima.
When a certain place gets electricity, people will not joke.
Nawe wakati unasikia moto,
At that point, whenever you hear about this fire,
wewe ujue either uogope Mungu au ushomwe hiyo moto.
it is either you fear God or this fire will consume you.
Kwa sababu Adam, ukiangalia Adam and Eve
When you look at Adam and Eve,
walitupwa nje.
they were taken out of that garden.
Na hiyo ndio ilifanya Yesu atumwe mara ya pili, atumwe sababu Yohana alitumwa. Wakati alitumwa, yeye ndio atuambie habari ya toba.
John the Baptist was sent so as to tell us about this, about forgiveness and confession.
Sasa wakati wewe unaona makosa yako,
The time where I'm able to see my sins,
sasa kutoka hapo ndio unakubalika, unaanza kupitia njia ile ambayo inastahili.
at that moment in time is when I am in agreement with God and God will accept me.
Sababu Biblia, that is Mark 11:25, inaniambia wewe kama husameheani na wewe hutasamehewa.
Mark 11:25 tells us that if I don't forgive, then God will not forgive me.
Kwa hivyo yule anakubali kusameheana ni yule ametafuna akajua kweli hakuna njia ingine, usiposameheana lazima mambo itakuwa ngumu.
The one who forgives is the person who has taken and eaten this word of God.
Na ukiangalia tuko wengi ambaye sisi hatujui kusameheana,
We are very many people. And most of us don't even know how to forgive.
sababu kama husameheani hata wewe husamehei.
If you don't forgive, then you will not be forgiven.
Na kwa nini mtu anakataa kusameheana?
Why don't you forgive that fellow brethren?
Sababu lile neno hukulikula kama Yeremia.
Because you did not partake of that word like Jeremiah.
Sababu hiyo neno la kusameheana, ati usiposamehea huyu nawe hutasamehewa, wewe utaomba Mungu gani?
If you don't forgive, then you will not be forgiven. Then what do you want from this God?
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Juzi nikakutana na mama ametupwa miaka 4.
He came across a woman.
Yeye mambo ni mengi, si unajua ya kuwekelewa na isiyo ya kuwekelewa,
Very many things happened along this journey.
au iwe ni ile ile tu, tuseme ile ile. Biblia kuna mtu ilichagua asisameheane.
Is there any person who was identified that he should not forgive that other person?
Sasa huyo alinifurahisha, hata mimi nikafurahi.
She made me happy.
Atakuja hapa tu atoe ushuhuda.
She will be present here at a certain point.
Haya, yeye alikuwa anashika, si unajua ni akina nani wanashikwa vizuri?
You know whatever happened that time.
Si kila mtu ajua ni nani anashikwa. Kuna mama anataka kusamehea mume wake.
In very rare occasions, will the wife forgive the husband.
Sijui tupigie shaitani makofi au tusipigie Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa sababu haya, wakati walikuwa wanaenda mahali na watu wetu,
Because they were going during visitations.
waokofu wetu wakaenda mahali pamoja.
Then we have the same congregants here who are able to visit a certain place.
Yeye huyo mhubiri wetu ni mama, tupigie wamama.
We have our female preacher.
Wale wanaanguka haraka ni wamama, wale wanainuka haraka.
Kwani wako na mbegu mbili. Wenye kuanguka haraka ni mabibi. Wenye kuanguka haraka tena ni bibi. Haya, akasikia huyo mama akasikia kahubiria vile utasamehea 490 times, akageuka. Four. Ile nyani kwanza aliita mume wake hiyo nyani,
She was told to forgive her husband 490 times, but she ended up wondering.
Huyo mlevi
And that drunkard man,
alikuwa na historia. Kila mtu kwake, wewe uko na historia.
She had very many things.
Wakati alisikia vile at 490 times,
After hearing that you need to forgive 490 times,
akasema sasa hapa ukisikia hutasikia mtu asema,
and he sighed a sigh of relief.
kwani ukichomwa unasemaga aje? Ukichomwa na ukikatwa,
What happens when you get burnt or you get pierced?
kai hiyo inakuweka karibu, sababu hiyo ni mbaya.
Ni moto.
Naye huyo hiyo neno 409 times per day.
490 times is the times you need to forgive that other person.
Wewe unaonaje 490?
What do you think about that word of God?
Inawezekana haiwezekani?
Is it possible or is it impossible?
Nataka uangalie, wewe uangalie kwa mawazo na kwa roho yako kama uko tayari.
I need you to gauge of that word. If you are ready.
Huyo ni mgeni, hajakuja church.
That is a very new person even in salvation.
Lakini church ikawa na neno.
But the church had had her word that day.
Yeye alikuwa very senior in that church, ile church yao.
And she was senior in the church.
Haya, sijui ni senior ya kufanya nini. Unajua watu wengi sijui wanakuwaga senior.
I don't know what the title means.
Amen.
Amen.
Kusikia hilo neno
After hearing the word of God,
akasamehe mume wake.
And she was able to forgive her husband.
Akatafuta makosa, akaomba kusamehe, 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 kusamehe.
And she took her time to forgive.
Baada ya siku nne, yule ambaye alikuwa amekosana
After 4 days,
na yeye hakuwa akichukua simu na
her husband was not picking her calls.
4 years. Hapo hapo mzee ndio huyo. Hello?
At that particular moment in time, the husband called.
Alitangazwa ni mume wake yule amekutuma na uende na uende na usirudi huko. Akamwita, hello, how are you sweetheart? Akapanua mdomo. Yeye mwenyewe saa hiyo akawa na neno. Lile neno 490 times per day. Mume ndio huyu. Hello sweetheart. Alishangaa.
And the woman was very amazed.
Miaka 4 na imefika siku. After 4 days, mzee ndio huyu. Kwa nini alirudi?
Why did he come back?
Sababu ya 490 times.
It is because of the word of God that says we need to forgive 490 times.
Alikuwa mkunywaji.
He was a drunkard man.
Pombe ikamalizi,
And that thirst for the alcohol was able to be taken away.
hiyo ikaisha na ikasahulika.
And he was able to get relieved from that problem.
Akaambiwa kuja sasa.
And he was told to come now.
Wewe unafikiri huyo mama akija mzee wake na yeye atasimama tu hapa the next yes 1 week,
She will stand here.
atatoa ushuhuda.
And she'll be able to testify.
Watu wengine watakuwa wanaangalia huko kwa sababu kuangalia, kwa sababu neno la Mungu ni moto.
The word of God is like a fire.
Akamaliziwa zile changamoto kwa sababu,
And all our problems were able to be resolved.
lakini watu wengine hawajui neno la Mungu ni moto.
But very many of us, we don't know that this word of God is like a fire.
Lakini unakuta roho yako haiponi haraka,
But I am not able to get healing inside my heart.
kwa sababu hilo neno ukilimeza na uikule Hiyo changamoto yako inaisha.
If I truly eat that word, then my challenges will be solved.
Kule tunahubiri na brother wetu pale,
Where we go to preach,
utakuta watu wako na uchuhu,
people have testimonies.
na ni watu wengi, it is more than that.
There are more than 30 congregants.
Wamekuja haraka, wakasikia neno, wanamaliziwa. Kila mtu anamalizia shida, shida zake zinaisha hapo hapo.
All their problems were solved there and then.
Naye ukiwaambia neno,
Whenever you tell them about the word of God,
unasikia kwa kanisa.
and they sigh a sigh of relief.
Lakini hapa hebu jaribu kusema,
But what about here today?
already umezungumziwa neno lime.
The word has already been stolen.
Kwa hivyo wakati Yeremia alikuwa anahubiri, alikuwa anaambia Mungu, yeah?
The time when Jeremiah was preaching, he was telling God,
Kwa neno lako,
in your word.
hebu rudia tena,
Let me repeat the book of Jeremiah.
yeah? 15, utaona vizuri. Kweli tuko na changamoto,
Truly we have challenges,
kwa sababu lile neno silikuli, sikubaliani na maneno wa Mungu ati ni moto.
because I am unable to eat this word which I am given.
Yes,
This is the book of Jeremiah, chapter 15, verses 16, and the Bible says, "Your words were found, and I ate them. And your words became to me a joy and the delight of my heart, for I am called by your name, O Lord God of hosts."
angalia lile neno linaondoa. Ati saa hii unaweza kuta mtu hapo hapa unalala tu na hasira kwa sababu
You sleep while you are angry.
ati alinitendea,
It is because the other fellow brethren did something or said something.
ati aliniita dogi,
He referred to me a very bad name.
na unakasirika
And I get angry.
na unalala.
And I will go to bed while still angry.
Naye Mungu mtakutana naye usiku.
But afterwards, I will meet with my Maker, who is God.
Wewe angalie, Biblia inatuambia vizuri in the book of Ephesians 4:26, usikubali jua litue kabla hujasemeana.
The Bible tells us clearly, Ephesians 4:26 tells us, do not let the sun go down with having not forgiven or having been angry.
Lakini lile neno lilikutana na Yeremia, yeye alikubaliana neno, akakula hilo neno na ikamletea.
Jeremiah agreed with this word of God.
Lilimletea nini, mazuri au mabaya?
And this word of God brought benefits to Jeremiah.
Sasa ndio unashindwa, mimi ni huyu, naitwa majina yangu, na wewe ni huyo, na unakubali ati jiwe litue aliniongelesha vibaya. Haikuwa ni neno, nitakuambiaje? Mtu akiongea anaongea ya.
Many of us will sleep angry, but we don't know and understand that whatever you talk comes from inside your heart.
Unaona wengine wanaenda kule juu wanajiangusha chini kwa sababu ya fulani.
There are other people who even tend to commit suicide.
Haya, unajitoa uhai ati sababu sijui aniite, sijui rafiki yangu akiniita hata malaya, amenitusi, amenitusi. Hakuna mahali yeye, hiyo ndio yeye ndio anaongea, mimi ni mara, yeye ndio anaongea umalaya ule uko ndani yake.
Maria. She is talking from whatever is inside her heart.
Mzee akikugombanisha au mtu mwingine, unatoka hapo ukiwa unafura. Unafura nini?
Why are you getting angry?
Kwani wewe anaongea yake na wewe unakubaliana, hata niliita mwizi.
He or she is speaking from whatever is from inside her heart.
Si unaona hapa tuna watu wengi ambaye hakuli neno,
We have very many characters who are not eating this word of God.
na hilo neno badala ya kuleta furaha
Instead of the word of God bringing joy,
inakuwa mimi sikukula.
then it becomes useless to me.
Sasa nawe unashindwa bila imani ya neno,
Without the faith in this word of God,
Ukweli hutoboi,
Truly, you will not be able to manage this life.
hata wewe hutatoboa.
And you will also not be able to maneuver around.
Lazima nikubaliane na Mungu ati hili neno kwangu kuna upanga. Biblia inasema neno la Mungu ni upanga umenolewa kuwili.
Hebrews 4:12 tells us that the word of God is like a double-edged sword.
Ikiwa ni panga, kwa nini mimi sikatwe ni hilo neno?
Why does this word not pierce me?
Neno hili la Mungu ni nyundo.
This word of God is also like a hammer.
Kwani wewe hujioni makosa yako?
Don't you see your own sins?
Sababu bila kuona hakuna neno la Mungu unakubaliana naye.
Without acknowledging your mistakes, then you will not be able to agree with the word of God.
Ikiwa lile neno halikukusaidia ukiwa mahali hapa,
If that word of God did not help you while you are still here,
hata uende
even if you tend to walk out or I go to some place, then you will not be helped.
mahali popote utaenda,
Whenever you go, that word will not help you.
hakuna. Ndio unaona, badala ya sisi tubarikiwe,
Instead of us getting these blessings from God,
sisi tunaendelea kushushwa tu,
then we are ending up in a deep trouble.
kwa sababu hata hakuna neno kwangu inafanya kazi.
There is no word which is working in my life.
Amen.
Amen.
Angalia wale watu wa Yesu wakati Yesu alikuwa anahubiri.
Look at that time when Jesus was preaching.
Ukiangalia pale chapter 7 Luke, nataka uangalie vizuri
I want us to read from the book of Luke chapter 7 from verses 1.
from verse 1.
And the Bible tells us, Luke 7:1, after he had finished all his sayings in the hearing, after he had finished all his saying in the hearing of the people, he entered Capernaum.
Yes.
Now a centurion had a servant who was sick and at the point of death, who was highly valued by him. When the centurion heard about Jesus, he sent to him elders of the Jews, asking him to come and heal his servant. Verses 4 it says, and when they came to Jesus, they pleaded with him earnestly, saying, He is worthy to have you do this for him. For he loves our nation, and he is the one who built us our synagogue. Verse 6. And Jesus went with them. When he was not far from the house, the centurion sent friends saying to him, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy to have you come under my roof. Therefore, I did not presume to come to you, but say the word, and let my servant be healed. For I too am a man set under authority, with soldiers under me, and I say to one, Go, and he goes, and to another, Come, and he comes, and to my servant, Do this, and he does it. When Jesus heard these things, he marveled at him, and turning to the crowd that followed him, and he said, I tell you, not even in Israel have I found such faith. Verse 10. And when those who had been sent returned to the house, they found the servant well.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Huyo ni mtu anaitwa centurion.
This is a centurion servant.
Yeye alitenda jambo moja mzuri sana.
And he did something which was very good.
Wakati alitenda yale, alinunua shamba, akajengea Waisraeli synagogue
He put up a synagogue for the Israelites.
na akapenda watu wao.
And he loved the Israelites.
Haya, akawaendea wale wazee walikuwa kwa church,
And he went for the elders of the Jews.
akasema ako na mtu wake
And he told them that he has a sick servant.
ako mgonjwa,
And that person is sick.
nataka muniitie Yesu yenyu
I want you to call for me Jesus
ili aweze kuponya huyu mtu wangu.
so that he may heal my servant.
Wazee ni mbio. Wewe unafikiri kama sisi tukijengewa, si tujengee kanisa, uone vile tutachomoka huko tukiwa na furaha. Amen.
Amen.
Yeye Yesu kusikia hivyo alichomoka na wao wazee wa kanisa.
Akachomoka na wao akawakuta.
And Jesus went together with the elders of the law.
Sasa naye yule brigedia na huyo boss, wakati aliona Yesu akamwambia,
And when they saw Jesus from a distance,
mimi sikutarajia uje kwangu,
he told him that he is not even worthy for Jesus to come under his roof.
kwa sababu mimi niko na madaraka.
Because I am highly elevated,
Nikiambia askari yangu wangu enda pale fanya hii na hii, anafanya.
when I tell my soldier to go, he goes, and when I tell the other to come, he comes.
Na wewe Yesu ongea tu
He told Jesus, just pick a word,
na mtu wangu atapona.
and my servant will get healed instantly.
Yesu akaangalia watu wake akawaambia, Israeli sijaona.
Jesus turned back to the crowd and he told them, not even in Israel have I seen such faith.
Kwa sababu gani?
And what is the reason?
Huyu alifanya kitendo ambaye yeye mwenyewe si kutumwa, alitumwa, ni yeye alijituma.
This was his own actions.
Na kwa sababu ni yeye alijituma,
And because he is the one who had that particular task.
hakuwa na msukumo wa mtu.
He was not being driven or being forced by anyone.
Lakini yule Yesu wenyu nyinyi mnahubiri, ndio huyo nataka aponye huyu mtu wangu.
But I want that Jesus that you proclaim to come and heal my servant.
Yesu alitoa sauti moja, tendewa vile.
And Jesus says, and Jesus just spoke a word to him.
Yule kufika nyumbani,
And while upon reaching home,
yeye hakuenda, Yesu hakuenda ile nyumba. Sababu usiingie tu wewe
just say a word.
huyo mtu akapona.
And the servant got healed.
Sasa saa hii sijui mimi niko na ujumbe gani,
I don't know what message I have today.
wewe ambaye tumekuwa na wewe,
We have been with you here for quite a long time.
sababu tukiwa na wewe lazima kuna mambo mengi umejifunza.
Because whenever we are with you, there are very many things which you have learned.
Ukiangalia tumefundisha mambo ikiwa hivi, pita hii njia, pita hii njia, na maumivu inaisha.
We have taught you if things go this way, you need to do this way and vice versa.
Lakini sijui na wewe kama je, neno la Mungu linakujenga au neno la Mungu ni kukumaliza, linakumaliza.
I don't know if you take heed of that, if the word truly builds you or does the word destroy you.
Kwa hivyo neno wakati wewe utalijua, wewe ukiongea hiyo ni moto. Kama hujui,
Whenever you understand that whatever you speak is like a fire.
sisi tunaenda mahali tukija tukimaliza unakuta watu wameamuka, mimi nataka kuokoka, nataka kuokoka, nataka kuokoka.
After preaching, we have people who are ready to get saved.
Na wewe unazungumza hiyo maneno na pengine upande ule mwingine bado unakama.
I am talking about that word of God, but on this other side, I'm doing contrary.
Sasa ukiwa bado unakamata, wewe unataka uombe Yesu gani? Wewe hujaokoka kwa sababu wewe bado unakamata.
You are truly not yet saved because you are doing whatever is not right.
Kwa sababu neno la Mungu likiniingia,
When the word of God comes to me,
hiyo ni moto unakuja kwako, hata ukijaribu kuondoa hiyo haiondoki.
and that one can never go away.
Lakini ukikubaliana na hilo neno,
But if you agree with the word of God,
changamoto zile uko nazo hizo zinaisha.
the challenges which we are encountering today will be solved.
Neno la Mungu ni nani huyu? Hebu angalia, huyu alienda kwa wazee wa kanisa,
He went to the elders of the church.
wao wakasikiza, wakajua huyu amejenga kanisa. Kwani alikuwa anajengea swala? Alikuwa na imani ya Mungu,
He had a lot of faith in God.
ndio alijengea hao watu, akanunua shamba na akajenga na akaifurnish.
He bought a piece of land, bought the church, and I built the church.
Sasa akienda, Yesu anamuona au hujui kama Yesu anakuona mahali? Ukienda vibaya anakuona, ukiongea vibaya anakuona, ukishukiana anakuona. Hai.
Don't you think Jesus is able to see whenever you are doing either the wrong or the good thing?
Hakuna mahali Mungu hakuagi,
There's nowhere where God is not present.
na hakuna mahali utajificha huyo Mungu,
And I have no hiding place.
kwa sababu wewe kama Amini neno la Mungu ni moto. Hiyo
If I truly believe that the word of God is like a fire,
lele hiyo moto, hiyo moto yenyewe inakumalizia shida zako, changamoto za maisha, kila kitu.
The word being a fire is able to solve every form of challenge.
Lakini huyu anajificha katika uokovu.
But the one who is tending to hide in salvation,
Yeye hajui kusameheana.
he does not know how to forgive.
Kusameheana, ngoja nikwambie, ndio kunatatua shida ya mgonjwa huyo.
Forgiving that other person is whatever that solves your problems.
Hata wewe ukiwa umefukuzwa, ukiwa kuna changamoto, ukiwa na mambo, kusameheana kunamaliza kila kitu.
Just by the virtue of forgiveness, it is able to solve a lot of your challenges.
Kwa sababu yule Mungu kama husameheani, yeye hakusamehei.
If I don't forgive my fellow brethren, then God will not forgive me in return.
Kwa hivyo lazima mimi kwangu nijue, lazima hiyo, hakuna mambo tutaongelea, ukweli, jua mapema.
It is a high time to know.
Niko na sons and daughters.
I have sons and daughters.
Si kesi tutaenda.
We will not go for a case or a hearing.
Unajua ukianza kucriticize, wewe unitendea, wewe unifanyia, wewe hapa hakuna Yesu.
When you start criticizing, then you are not in the salvation of Christ.
Kwa sababu Biblia inatuambiaje? Usinyoshe mkono yako kwa ndugu yako.
The Bible tells us not to point this finger to my fellow brethren.
Ikiwa mimi ninanyosha, wewe unafikiri mimi already mimi nimei?
If I tend to point my finger to the other person, then I'm utterly destroyed.
Mimi sijaenda, niko na rafiki yangu pale. Sisi hatujaenda kwa kesi.
We have not gone for any hearing.
Sababu ni gani? Hiyo Biblia inasema usamehe mtu.
What is that which is written in the Bible?
Au unafikiria huyu mama hakujua yule alikuwa na mwingine huko? Yeye alijua, lakini akaonyeshwa.
She understood, but she was able to be shown the way.
Nyinyi ambayo mmeoleka, hakuna kesi ya nyumba ati ndio mketi ndio mraruane kama umbwa.
There is no case.
Haya. Mna kesi nini na nini? Mnaulizana nini? Ati ndio tuketi na familia? Wewe ni kama maumbwa wanabweka. Ya. Hawa watoto hawataokoka kwa sababu nyinyi mmeokoka. Sababu mkiwa mmeokoka hakuna kubweka. Hakuna kitu.
If you are truly saved, then there is no that throwing words at each other.
Wewe ndio huko unasikia ile msukumo wa dhambi, hiyo msukumo yako unasikia kwa
You are able to know whatever which is coming from inside your heart.
ati mkesi ndio muulizane maswali. Nataka kujua ile 20,000 ulipeleka wapi? Eh? Ile ingine 5 ulipeleka wapi? Hiyo ni kesi.
That is a case.
Hakuna mahali ati sisi,
There is no single place or point.
hakuna mahali tunaketi ati ndio nisikie yule maadamu
There is no single time where I will sit to listen.
ati tukae tujibizane, wewe ulipeleka.
We will not sit down to start the listening and debating about various cases here.
Biblia inatuambia mzuri, usameheane na usahau na iweke kwa maji ya.
You need to forgive and forget.
Hakuna mahali ya kuja maswali ati nikukereshana. Nilimwambia aje tuketi. Hiyo haina suluhu. Suluhu ya mtu sameheana kwa nyumba, vita hii.
The solution is one, to forgive.
Kama husamehei, hey, utakosa chakula. We imagine, utakosa chakula.
If you don't forgive, then you will also even lack food.
Uangalie mahali kuna majibizano, sijui ilienda huko, kila kitu inakosa.
Look at the homesteads where there is a lot of complaints. Everything will be lacking in that house.
Unaona, tumesoma sana Peter chapter 3 verse 7. Tumesoma, usome saa hii. Kwa nini tunasoma?
Why are we reading that one?
Yule wa kusamehea umemsamehea, yule mwingine anatenda yake. Saa hiyo ndio inakubali, Mungu anakubali muombe pamoja,
That is the time God will allow you to pray together.
kwa sababu wewe Huna maswali,
Because you have no questions
huna majibizano na yeye,
or any allegations or complaints.
Ukiwa huna judgment.
If you don't have any form of judgment towards your partner,
Tulikuwa tunaambiwa nyende mkahubiri, lakini mhubiri na muanze Yerusalemu.
you need to start preaching, but start that preaching in Jerusalem.
Jerusalem ni kumaanisha mimi na yule rafiki yangu
What does Jerusalem mean? It is that home.
ninamhesabia nini?
What am I holding against him or her?
Kwa sababu kama kuna mashitaka niko naye, maombi haifikiri.
Because if there are allegations in between, then the prayers will not reach to God.
Kwa hivyo wale wanashikana vizuri,
The ones who stand and hold together, these are rich people.
hawa ni matajiri. Kama hujui, ujue vizuri, hata watoto watajifunza mambo mazuri,
You need to understand it. The children will also learn from the parents.
lakini sasa watasoma na nini?
But just imagine a situation where the parents are not in good harmony. What will they learn?
Mimi niliambiwa ni Biblia, usikubali jua litue kabla hujasemehea nani.
The Bible tells us not to let the sun go down while still being angry.
Amen.
Amen.
Saa hiyo nikiwa angry,
Whenever I am angry,
tutaomba na nani?
whom will I pray with?
Ndio ukiangalia hapa, hawa watu wakiulizwa wanaweza kusema tumerogwa. Eh? Tumerogwa. Nani hapa kuroga? Wewe mwenyewe ndio umejiroga. Wewe ndio umejimaliza wewe peke yako.
I am the source of my own problems.
Sababu ikiwa mimi hata saa hii nitaenda kesi na rafiki au nyinyi tuende kesi. Mimi ukiwa na kesi, yes, hivyo amesema ni hivyo. Amen.
Amen.
Kwa sababu mimi siwezi kukubali ati nifikishe jioni. Sijui hakupika, hakufanya, hiyo ni mashtaka. Hakufanya, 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 hakufanya.
These are just allegations.
Hiyo yote kitu ya kusemehea. Mimi siku moja, kila mtu ako na mtihani yake.
We all have our different tests.
Mtihani yangu ilikuwa vizuri, niko na wageni,
I had visitors.
na tukiwa na wageni ikafika wakati,
It reached a point.
hiyo ni saa 7 za usiku,
This is a 1 a.m.
wakukula. Rafiki yangu yule, sababu ni saa 7 na kitu, yeye akaamuka mahali alikuwa, akaenda kula.
And she went to sleep.
Na wageni wako wapi?
But the visitors are waiting for food.
Unajua kwa nini hiyo inafanywa? Kisababu, sababu wazee ni wa kelele,
That happened for a reason.
wazee ni wa habari kamili. Yes, mimi sikumuita. Hey, okay. Mimi hapana hivyo. Unajua yeye aliona masaa imeenda, akaambiwa hawa walikula kitabu, walikula kitabu na akasafisha sahani.
Kitambo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Baada si tuko na vijana, mimi niko pale, si ni maji na si ni moto na maji na kuchukua.
Chukua unga.
Sasa hiyo inaongea, unga inaongea, moto inaongea, mwiko naye. Sasa angalia wewe unakaa kama shetani. Ati hapo kelele, hakunanga kitu kama hiyo. Ukisikia uko na kelele, wewe mwenyewe uko mbali. Kwa sababu kelele ni ya nini? Mwiko haipigi kelele, sufuria haipigi kelele, moto haipigi kelele. Sasa ndio unabaki ukiwa shetani.
If you're still lamenting, then you say you have a long way to go.
Haya, tukafika asubuhi.
And in the morning, and when we were able to wake up in the morning,
Hey, madamu jana walilala sana. Aje. Si nilikuwa mimi nilipika na nikapaku. Wewe ukisikia hivyo msongo na mkutasa itakuwaje? Kwako itakuwa ni vita. Jana nilikuona umeamuka ukaenda kula, akaniambia mimi nilifikiria nimegawa chakula Nyinyi mko pale kwa mazungumzo.
kulala. Mazungumzo.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Ingine mtu usingizi, si lazima wewe upatwe ni usingizi. Mimi na kuwaga na usingizi, hata nawe nakuwaga na usingizi. Ikafika siku ingine,
It reached another point.
si kila mtu akipata usingizi anajuaga mahali yako. Haya, naye ndio huyo sasa. Na hiyo ni saa 7 ujue. Mimi nikakuta tumaji tulichamuka, simuulizi kama inatumia gasi. Kama ni wewe ungeanza wapi? Gasi. Mimi sina shida na gasi. Kauka. Sikauka nikiwekelea. Kauka. Nani anakulaga? Ni pastor, ni bishop, ni pope? Si kila mtu anakula.
Everyone partakes ugali.
Kwa hivyo nikichukua kauka nikoroge, itakuwa vibaya. Lakini kwa sababu mimi sijui kusameheana,
But because I don't know how to forgive,
ni nini itakuwa karibu?
then what is near?
Muktasari na habari kamili.
It is complaints and lamenting.
Imeniongezea nini? Mimi niko sitaki muktasari, mimi nataka uga.
I want to eat.
Nani anauliza mwingine? Mimi nikilala ni kulala. Na wewe usingizi ni usingizi.
Usingizi.
Sasa hii mambo ingine unakuta hapana, hiyo si mtu anajua Yesu. Mimi hulala, hata nalala bila kujivunia.
Kujifunika.
Kwa sababu mimi ni mtu. Lakini nikianguka, kuna kitu umepika. Au wengine ninawekewa hapa. Ninasikika, utakula. Nyo, si unasikia mtu akiwa usingizi mwa? Nasema sitaki. Dakika hiyo ingine situmbu ile ngoja. Oh. Ulipika. Si chakula yako iko pale. Uliniita. Yes. Ukaniambia nyo. Sasa nyo ni kizungu. Mpaka mimi mwenyewe nijue nimejua kusamehea.
I need to understand that I have been able to know how to forgive.
Kwa sababu si yule mtu anataka.
It is never an issue about the other person.
Yesu akasema mambo ya kukosa lazima.
And Jesus said that the temptations are all to come.
Ikiwa ni lazima, wewe niseme nini?
And because it is a must, what else will I say?
Yesu lazima uongee ndio wewe ujue changamoto zako.
The other person must speak so that I may be able to understand.
Wewe unarudi. Yes, wewe Yesu ulisema mambo ya kukwaza ni lazima. Nimekuta wewe ndio unajipima na neno.
I am the one who will gauge myself according to this one.
Mimi nimekuta ndani yako iko haya, haya na haya mengine.
And inside my heart, I have encountered this and that.
Bila kuspot.
Without supporting the problem,
Hakuna wakati unatubu, jua mapema.
then there is no single point where I'll be able to forgive.
Sasa utasemea nini ikiwa wewe hukuona makosa yako?
What will I forgive yet I have not even understood and seen my sins?
Ndio unakuta tunasemeana kila siku kulingana na vile ni nini huyu aliongea, huyo mwingine aliongea nini. Unakuta roho yako inapandisha sukari.
Because we don't know how to forgive, that is why we find our hearts which are very heavy.
Lazima wewe ukiwa mzee kama mimi, ukiwa mama, lazima ujue mambo ya kukwaza iko. Ndio ile neno.
We all need to understand that these temptations are bound to come.
Ndio uende sasa hiyo Jeremiah chapter 15.
So that you may go to Jeremiah 15
Ndio ukule hiyo neno. Yes.
and eat that word of God.
Hiyo neno si chakula.
That word I have not been able to partake or eat it.
Kwa sababu hapo ndio mtu ananirudia, hata hii kweli ni mimi nimepasuka.
The problem is within me.
Sababu imepasuka ndani yangu. Kwa hivyo si yule.
Inside my heart, it is not the other person.
Bila kujua hivyo,
Without knowing and understanding such things,
wewe unakaa na shida kama hey, yeah. Amen.
Amen.
Kwa nini unakaa na shida?
Why are you Why are you languishing in a lot of problems?
Wewe hujirudii.
It is because you are not able to see your sins.
Na Biblia imeandikwa vizuri. Biblia imeandikwa vizuri.
The Bible has written it clearly.
For Isaiah 43:25.
This is the book of Isaiah, chapter 43, verse 25.
Lazima mimi nijua imeandikwaje.
We all need to understand what is written. Let us read from the book of Isaiah, chapter 43, verse 25.
Kaandikwa.
And the Bible tells us, I am he who bless out your who blots out your transgressions for my own sake. I will not remember your sins. 26. Put me in remembrance, let us argue together. Set forth your case, that you may be proved right. 27.
Amen.
Amen.
Rudi 23.
Let me drift to 23. In the Bible tells us, you have not brought me your sheep for burnt offerings, or honored me with your sacrifice. I have not burdened you with offerings, or wearied you with frankincense. 24. You have not bought me sweet cane with money, or satisfied me with the fat of your sacrifices. You have wearied me with your iniquities.
Amen. Wewe kama hujui, mimi kama sijui.
If you don't understand,
Ukienda kwa Mungu lazima uwe unajiona vizuri.
whenever you go to God, then you need to be seeing yourself very well.
Unaona Mungu ana complain kwa sababu kuna vile vitu wewe hujaondoa.
God is complaining because there are very many things which I have not been able to deal with.
Wewe unapiga kelele Mungu anisikii. Yes, atakusikiaje?
I'm complaining that God is not listening to my prayer.
Kwa sababu kuna mambo yale huyo Mungu anakushtakia.
How will he listen to me? Yet I have not done what God has said.
Akimalizia ati hujaninunulia ile kitu iko utamu kama miwa.
You have not bought me cane with my. You have not bought me the sweet cane with your money.
Haya. Naye akajitokeza. Ndio mimi nisiwe kila wakati naongea habari ya shida. Shida ambayo haiko.
God has put it clearly so that we may stop him complaining day in, day out.
Yeye Mungu akasimama akiwa Mungu.
And God was able to stand up.
Yeye ndio husamehe.
He's the one who forgives.
Yeye ndio husamehe mtu.
He's the one who forgives people.
Na hakumbuki makosa tena.
And he does not even remember that thing ever again.
Lakini mweleze hii shida huku nazo zinatoka wapi?
Go and tell God, where is the source of this problem?
Watu wengi hawambii Mungu ukweli.
We are not able to tell the truth to God.
Ndio unakuta kila wakati bado unakaa ukiwa na pengo.
That is why you're staying like someone who is in slavery.
Na tukiimba katika ile nyimbo siku katika Roho Mtakatifu tunaimba ati dhabihu ya kweli ni kumwambia Mungu ukweli.
The true sacrifice is telling the truth to God.
Mimi kama sielewi na sielewani na madam, namwambia vizuri, hatuelewa
We are not into agreement.
na hatuko kikapu moja.
And we are not fitting in that one basket.
Wewe hujui?
Don't you know that?
Wewe hujui ati hamuko pamoja, hamuelewani.
Is it that you don't know that you are not in one basket?
Hata kama mmepata watoto hamuelewani.
Even if you have both children, then there is somewhere where something is going wrong.
Alia, hiyo ndio ile dhabihu. Ambia Mungu ukweli, ni mahali gani kuna shida.
That is the true sacrifice, which is honesty with God.
Imeandikwa hivyo.
It is written that way.
Sijui hiyo neno wewe unalishika ni la Mungu au ni la wapi?
I don't know how we are interpreting that word. Does it belong to God or to other people?
Ikiwa ni la Mungu, wewe ambia Mungu, sababu yeye ndio anakusamehe.
If it belongs to God, then tell God, because He's the one who forgives you.
Na yeye ndio anataka kukusamehe.
And God is the one who is willing to forgive you and me.
Lakini wewe huko tayari,
But I am not ready.
kwa sababu alifanya, alitenda, si alioa.
Because of the very many complaints and laments and arguments here and there.
Haya, itoke wewe Mkristiano, labda uwe Mkristiano wa shetani.
Where is that coming from?
Sababu kusameheana hapo hakuna kitu itaongezewa. Hata ukienda kwake anakwambia Hujanichinjia, hujanifanyia hii, hujanifanyia hii. Bado wewe ile kitu kinasimama roho yako ni accusation, na mfanye kesi na uitie ndugu zako.
I have very many accusations, and even I will even call for the family members.
Mimi nafurahi yule dada sijamuitia watu wao au watu wetu.
We have not called for our relatives because of a case.
Amen.
Amen.
Hata hawakujangi
And they don't come.
na wanajua ni kwa sister yao, na wakifika ninakuanga na mdomo sweet. Karibuni sana, tunaongea na madamu pale. Yes, natakanga ndio ni vizuri kuwe na kakuku kwako. Niliambiwa ni dada yangu ati huyu wetu ati Waluhya kuku ni ya muge.
Na mgeni.
Sasa nami nikafurahi. Lakini sasa ni vizuri kuku ni wageni na sisi familia kuku ni yetu. Yes. Kabla tumpe mgeni kwa kwanza tuchi.
Tushibe.
Yes. Ndio sasa hata tukipea mgeni hii ni kitu tumekula. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwetu tukitaka kula kuku tunachinja ile kuku ambaye iko tunachinja kama mbili au tatu.
Kuna nguvu.
Ndio mtu atoke na kipande, sio tukatakata yule tudogo. Katakata kitu kubwa, mtu anaweka. Unaona mtu anashika, kuna kitu anashika. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Sasa wanakuta hawa wadugu au wanakuta tunaongea mzuri na sister yake, pikia wageni. Sikupikia wageni ni kumaanisha kuna kitu itachukuliwa dukani. Hata naona angalia, huko ni kuzuri. Bwana asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Wanasema ni kuzuri kwa sababu kwanza mimi ndio nimesameheana.
I'm the one who has taken that initiative to forgive.
Sababu ni kuwasamehe, watakuja kwako freely, wanasikia yes. Amen.
Amen.
Na wakirudi hawatarudi mkono mtupu, kuna kitu.
Whenever they go out, then I will escort them with some few things here and there.
Na wewe fikiria nikiwa na vita na maadamu
But what if I have a fight against her?
apeane kuku na hajaniambia.
If he's able to give out that very big head,
Wewe unaonaje ukipeana hiyo kuku? Mzee ndio alikuwa anaweka, hii ni yake, naye upeane, itakuwaje?
what will happen?
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Hata wewe kuwa na mamlaka huko kwako ndio sasa.
You need to have that authority even in that home.
Yes, akitaka kupeana hiyo.
If she wants to give it out,
Na kutoka hapo ni kunona tu, ukiona wao baba, achana na wao. Ni wasito. Kwani madamu akifurahia anafanya nini? Bwana asifiwe sana.
praise the name of the Lord.
Tulikuwa naimba ukamwekatia gatunguha akanora. Watu wanataka kwenda mbinguni haraka. We, kula mali. Mali ya mtu ni ile ndugu yetu. Sijui 1722. Mtu anoni ni nyama? Hapana. Wewe unakosa kunona kwa sababu ya huzuni.
Vizuri.
Wewe utokea huzuni. Na upigie Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kwa hivyo next week nitakuuliza kwa nini hujanona. Wewe ongea vizuri.
Vizuri.
Ongea vizuri uoleke, usiongee vibaya. Ongea vizuri uole. Na ukijua boma ni lako, hata wewe si unasikia huko. Hata upeane kitu, Musa hana shughuli, hata haangalii. Yeah? Kwetu maadamu akishika ile kang'ombe, apee huyo mtu wako na shida. Nani ataenda kumuuliza swali? Na wewe yako ikipeanwa ni husband. Amen. Nani iko na kibaba? Lazima roho yako ipitie katika haya majaribu ndio wewe utoke je?
You must be tested.
Mama ashike kitu ya peane. That is good. Unajua saa hiyo ndio nitajua ile wazimu wako ndani ya yes.
Ndani yangu.
Kwa hivyo huyo mama Mimi huko sikuwagi na freedom huko. Hata mama mwingine akulilie ati hana sani kwake, unamwambia kwenda kwenda tafuta chihori inapandwa kwa shamba. Watu wengine ni wazito kama huju, na tunataka watu wa Yesu.
Kama hujui.
Ndio sasa ukiwa kwa boma unasikia wewe uko sawa, ati huko ni kwangu. Hakuna kitu kizuri kama madamu akifurahia. Ni nini tutakosa kupewa? Hakuna. Sababu siku ya kwanza wakati alipeana marege, nikamuuliza ulipewa amri na nani ya kupeana marege iko kwa chaba na hujui hiyo chaba ni yangu? Nikateta. Tukaenda ushirika, tukaambiwa Proverb 31 vile huyo madamu ako. Hey. Mimi kutoka hapo, ni mimi kwangu, mimi nakaa kama shetani, kuku nyeusi mayai yake, kuku ya brao mayai yake. Hata kashui, hata yeye mwenyewe hangekubali wokovu kwa sababu hakuwa na kitu. Nilikuwa naambia kuku ikikufa weke hiyo maiti hapo. Si hao watu wawili wanajua hiyo kuku nyawi ikikufa weka maiti yako pale, afadhali nikute ikinuka na niikose. Huyo mzee ameokoka au bado? Wakati nilimwachilia hii ni vitu yako, kuku na nini, mahindi, hangekata mahindi bila mimi kumwambia we, hiyo ni shughuli. Wakati nibadilisha tu kidogo, chukua hii, hii yote ni yako. Umesema hivyo? Hata utaniandikisha kwa kahawa. Kwa hivyo sasa nimejua mimi mwenyewe. Siku hii kile nilikuwa nakaa na mtu ambaye hajaoleka. Wakati nilimwachilia ile, akasema saa hii, naona sasa wewe tupige mbele ya kuku wako wakati huo. Angetupiga picha. Akiona watu wawili wakicheka pamoja.
Pamoja.
Yule alikuwa na sura mbaya. Kwa hivyo ukishika neno, wacha kulalia. Washiria mama nawe aye na kitu yake.
Kitu yake.
Akiwa na kitu yake, hata unaona hata nami nitamvua. Lakini sasa wewe unaweza pata chui. Chui mkifika huko kwingine itakuku. Kwa hivyo nikimalizia, nataka si zote.
Takumaliza
Lile neno umesoma, lile neno limekuangusha, kwenda jirudie. Na ujirudie vizuri, na umwambie Mungu, nataka sasa uniambie vile nilivyo.
vizuri
Umwambie Mungu saa hii mimi nataka kujua vile unalio.
vile unaniona
Ukishamwambia Mungu hivyo, atakuletea kisura, utashindwa kama ni sura yako. Hilo nakaa kwa hapo.
kuboma,
Kutoka hapo rudi kwa fasting again mpaka ujikute mumeelewa.
umeelewana
Siku ile mtaelewana. Bado si za mauga, wewe si kazi yako kujua bado zitatoka wapi. Bado si za mauga. Saa shabu tumeshere. Mtu atatumwa tu huko. Sisemi na mimi. Atatumwa kwako amalize hiyo shakamo.
Hizo changamoto.
Kwa sababu wewe umejiangalia, jiangalie vizuri, ingia kwa maombi vizuri, umake sure ati yule mume wako hata kuita hiyo majina Waboi, Waboi, unasikia kwa Waboi wapi? Mama amezaa, kuna mama amezaa anaitwa Waboi. Ukisikia mzee akukutabu, sijui kukutegua. We Waboi. Hapo iko hapo iko mambo. Bwana atubariki na tutendee mema, tusiwe tunaitana. Naye mzee usikubali ndira yako. Hiyo ni kihi yako. Thank you.
Na tumpigie mchungaji makofi. Piga makofi vizuri na pia ujipigie makofi. Ningependa sasa tutamatishe kwa maombi. Wacha tuombe. Mungu Baba uishie milele, ni asante kwa nguvu na uwezo wako, ni asante kwa ukuu wako ya Mungu Baba. Tunakushukuru Mungu Baba, tukisema sisi ni wadhaifu, hatuna nguvu, bali tunaomba kupatia nguvu ni wewe Mungu Baba. Pia Mungu Baba, sisi ni watenda dhambi, tunaomba pia kusamehewa na kuomba msamaha kutoka kwako. Ni asante kwa neno ambalo tumepokea siku ya leo.
Mungu Baba, tusaidie tukaweza kufanya, tukaweza kutenda, tukaweza kukaa kulingana na vile neno limetuambia katika Biblia yako takatifu ya Mungu Baba. Asante kwa mchungaji wetu, mbariki, msaidie, muongeze hekima na umuongezee Mungu Baba na umuinue Mungu Baba. Kwetu sisi Mungu Baba, tujalie Mungu Baba uwezo, tujalie nguvu, fungua mioyo yetu ya Mungu Baba ili tukaweza kukumbatia neno hili vile ambavyo linastahili Mungu Baba. Tukienda kuanza wiki hii, tunaomba ukaweza kuanza nasi, ukaweza kuendelea nasi na pia ukaweza kutamatisha nasi ya Mungu Baba. Kwa zile kazi zote ambazo tunafanya, tunazibarikisha mikononi mwako ya Mungu Baba. Wale ambao pia hawajaweza kujaliwa, na mimi naweka mikononi mwako ili ukawajalia wakaweza kupata kazi, ili wakawa wanajivunia kitu cha kupata katika kazi hiyo ya Mungu Baba. Mungu Baba, na tukiondoka mahali hapa tuzingire na nguvu na uwezo wako. Barikia magari yote ambayo tutakuwa tukitumia siku hii ya leo na hata hizo siku zingine, na utujalie Mungu Baba na tufikishe salama salimini. Tunalibarikia taifa letu mikononi mwako, tukiongozwa na viongozi wetu Mungu Baba, tukiongozwa na rais. Mbariki Mungu Baba, mjalie nguvu, mjalie uwezo, ili Mungu Baba ukaweza kumsaidia akaweza kuliongoza taifa letu kwa ile njia ambayo inastahili Mungu Baba. Asante kwa amani ambayo tumepata Mungu Baba katika nchi yetu. Tubarikie Mungu Baba, tusaidie na utuonekanie Mungu Baba. Mungu Baba, pia tunakuomba ukazidi tubariki sisi sote vile ambavyo tumekuwa tukikuomba, kwa sababu kuna kipindi ambacho mvua imeanza kutoroka, lakini Mungu Baba tukija katika nyumba yako, naamini kuwa Mungu Baba utatunyeshea mvua ile ambayo itasaidia mimea yetu shambani na ambayo itasaidia katika mambo haya ya hapa na pale. Mungu Baba, ukitenda hayo, sifa na shukrani zako. Na pia Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu, ndio maana tuomba na hata kuamini. Amina.